GigyMoney ameshare posti kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusu familia yake, na hii ni baada ya muda mrefu sana kupita. Unafahamu amekuwepo kwenye mahusiano hapa katikati na Huncho, mahusiano ambayo sifahamu ama haifahamiki kama bado yapo, kwa sababu nakumbuka hivi karibuni Gigi alishare kwenye akaunti yake ya Instagram akisema kwamba anafikiri anahitaji mahusiano mapya. So watu wengi wakafikiria tu kama anahitaji mahusiano mapya, aliyopo yamevunjika ama imekuwaje. Hayo ni majibu ambayo of course yatakuwepo nayo yeye mwenyewe GigyMoney. Sasa nikizungumzia familia hapa nazungumzia baba, mama pamoja na mtoto, kwa maana ya aliyekuwa mpenzi wake wa zamani na baba mzazi wa mtoto wake MO-JAY ambaye ni mtangazaji pamoja na mtoto wao Myra. Sasa ameshare picha ambayo inawaonyesha wote watatu, kwa maana ya GigyMoney akiwa na mzazi mwenzie MO-JAY pamoja na mtoto wao Myra, alafu akaandika my family first, thanks God, Mo and Myra Mo. Unaona, so wanasema tu kwamba familia kwanza, asante Mungu, alafu akamtaja huyu baba mzazi wa mtoto wake Mo pamoja na mtoto wake Myra. Na baada ya kuweka hiyo posti nimeona comments ni nyingi sana. Kuna comment ya Esha Buhet ambaye yeye ameandika, Gigi basi mi naomba ubakie na huyu huyu mumlee Myra, na GigyMoney akamjibu nalifanyia kazi hapa, akaweka na emoji za kucheka. Lakini pia kuna comments za mashabiki wengi. Nimeona vile vile comment ya MO-JAY mwenyewe ambaye ameandika my family, na GigyMoney akamjibu yes my G, family first. So hiki ni kitu kizuri kwanza kuona kuwa GigyMoney ameona sasa ni muda wa kutulia na kuwaza ama kumwaza zaidi mtoto wao, kwa sababu wao wawili ama kama mtoto anahitaji malezi ya pande zote mbili, kwa maana ya malezi ya baba lakini pia malezi ya mama, kwa sababu unafahamu ikitokea kuna utofauti kwa wazazi, hii inakuwa inamuathiri mpaka mtoto. So kwa haya ambayo anayashare huku Gigi na MO-JAY mwenyewe, inaonekana kwamba wamekutana na wamezungumza mengi, pengine kama hakukuwa na ule ukaribu ama hawakuamua kuonesha, sasa hivi wanajaribu kuonesha kwamba wapo karibu na wamezingatia zaidi kwenye masuala ya kumlea mtoto wao. Hichi ni kitu kizuri sana, na nimeona asilimia kubwa ya watu ambao wanapita kwenye comments hapa wanafurahi na kuona kwamba Gigi anachokifanya ni kitu positive sana. Sijui kama kweli ataufanyia kazi huu ushauri wa Esha Buhet, kwa maana ya kwamba amrudie MO-JAY. Nadhani hayo ni mambo ambayo yeye mwenyewe kama akiamua basi anaweza kafikia kwenye level hiyo ya kurudiana na kuwa kama zamani, kwa sababu nakumbuka interview yangu ya kwanza nafanya na GigyMoney, nilimwambia kabisa baada katikati ya interview nikasema, Gigi, nazungumza na wewe, lakini ninachokiona kwako ni kwamba tukija kwenye engo ya kumzungumzia MO-JAY inaonekana ni mtu ambaye unampenda sana, mbali na kuwa sasa hivi unapita kwenye mahusiano mengine, lakini nilimwambia kwamba the way ambavyo anamzungumzia MO-JAY inaonekana ni mwanaume ambaye alimpenda sana. And of course unafahamu amempa mtoto wake, mtoto wa kwanza, hicho ni kitu kikubwa sana. Na sitashangaa siku nikisikia kuwa GigyMoney amerudi tena kwenye ulimwengu wa MO-JAY ama wamerudiana na baba mzazi wa mtoto wake. Hicho ni kitu ambacho of course ni kizuri, kwa sababu naamini kinaleta afya kwa mtoto, kwa maana kwamba mtoto anakuwa katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo itafanya nisishangae ni kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao kama nilivyosema, nilimwambia Gigi mwenyewe kwamba naamini bado anampenda MO-JAY. Kama mapenzi yalipotea hapa katikati, kile ambacho nilikiona kipindi kile wakati wanagombana na nini, nilikuwa naona kabisa kuna mapenzi ya dhati kutoka kwa Gigi kwenda kwa aliyekuwa mpenzi wake MO-JAY. Na unakumbuka alilia kwenye ile interview kidogo wakati anamzungumzia huyo baba mzazi wa mtoto wake. So let's wait and see kama itakuja kutokea hiyo nafasi ya wawili hawa kurudiana ama maisha yataendelea kama kawaida, lakini wataconcentrate zaidi kwenye kumlea mtoto wao. Of course yote haya ni mambo positive. Wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.